Afu hiyo timu inakuja kucheza na Tanzania. Sometimes naona hata kocha kaamua kuwapumzisha. Anawasumbua kwa sababu anajua sasa hii timu hii kupata hata sare kwao ni ngumu.
Lakini kwenye kombe la dunia tuliona Argentina waliweza kufungwa na timu ndogo kabisa kwenye kundi lao, japokuwa walikuwa mabingwa. Unadhani hii ndondokela haiwezi tokea kwa Stars?
Ndio maana umeita ndondokela. Umeelewa? Ndondo kela. Yale ni makundi, si ndio? Kuna mechi nyingi, kuna nchi nyingi za kucheza nazo. Mimi nadhani kocha mechi za kushinda anazijua. Kwa hiyo anaweza akaweka silaha za kwenda kugombania alama tatu kwenye game zingine. Anza akampumzisha Samatta game ya Morocco, akavuta kwenye game nyingine ambayo inahitajika Taifa Stars ipate alama tatu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwa Morocco siendi kifua mbele, lolote linaweza likatokea.
Mchome, tunataka tujue maoni yako kuhusiana na ugumu unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Yanga kwenda CAS kudai alama tatu dhidi ya mnyama Simba, dhidi ya TFF vile vile. Kwako Mchome, una lipi la kuzungumza?
Mimi ni muumini wa haki na miongoni mwa watu ambao wakiweka lipa namba wachangie, ni mimi nitachangia. Mimi napenda haki itendeke, isionekane kuna timu imepata alama za upendeleo. Kama ni kanuni ichambuliwe kanuni, mtu apewe ushindi au mechi irudi uwanjani kihalali. Yaani isionekane kuna timu imepewa magoli matatu na alama tatu kwa kuonewa. Kwa kama Yanga wamekosa haki yao TFF kwenda CAS sio kosa. Bado ni kwenye mahakama za michezo zile zile. Angetoka TFF akaenda Kisutu, tungesema mbona hajaenda kwenye mahakama ya michezo. Lakini mimi niwape tu kodi moja, mwanangu. Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Nadhani ni mjumbe wa kamati kuu, si ndio? Ya CAF kule kwenye wajumbe naye yumo. Hadi Yanga anaenda kule ana 90% ya kushinda.
Sasa bwana Mchome, watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na sakata hili. Endapo ikitokea Young Africans ameenda na mambo yakawa sivyo ndivyo, pengine kuna lungu labda linaweza ikashuka ndani ya klabu ya Young Africans.
Hukumu ni lazima. Yaani ukienda CAS ukafeli, ukirudi kwenye bodi ya ligi na TFF wanakuhukumu. Kwa hiyo mimi nadhani before kwenda CAS watakuwa wamejitathmini na wamehakikisha, kwa sababu mimi nadhani engineer kwenda CAS ni kama vile unaamua kwenda studio na kurudi, yani pap na kurudi, yani ana ofisi huko huko CAS iliko, si ndio? Yani CAS iliko engineer ana ofisi. Kwa hiyo mimi nadhani watakuwa wamejihakikisha kwanza tuko sahihi, kwa sababu lazima maintain na heshima yake. Hawezi kwenda CAS bila kuwa na uhakika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani washatafuta uhakika wakagundua kwamba tayari ile swala litaamuliwa kihaki kule, huku kuna ushabiki. Na ukiangalia hii kesi imehukumiwa kihisia. Kwa kule watachambua kanuni. Na ukiangalia kanuni haiamui mchezo usichezwe kwa kosa lililotokea. Kwa hiyo I don't know.
Labda bwana Mchome, tuhisi labda CAS labda ikatoa labda maamuzi kwamba mechi irudiwe, sio kwamba Young Africans wapate alama tatu.
Brother, iko hivi. Mchezaji ukisikia mashabiki wa Simba tunaimba naye ni Mpanzu. Tofauti na mbio hakuna anachokifanya. Kuna mchezaji pale amekabwa na Diana Mtwa. Ni mambio hivyo hivyo. Mwanangu, mbio una depend na beki unaingia naye.
Posti ambao umetukana. Yaani sisi haturuhusiwi
Namsifia Karia.
Kama ni beki
Situkani Yanga.
sisi haturuhusiwi kuposti kile kitu ambacho kiongozi yoyote wa TFF au bodi ya ligi
anayekukimbia mbio hauna nafasi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tegemea elimu Mpanzu. Kama tulikuwa naye kweli
ametukanwa, hicho
Mimi
Elie Mpanzu.
haturuhusiwi kuposti.
namsifia.
Kwa sababu mwisho wa siku unatukana
Kwa nini? Kwa sababu ukisikia shabiki wa Simba tunataka mchezo, lakini Mpanzu nafasi yake sio muhimu kama Chemaloni.
hapa akasema kuanzia leo online media sitaki kuziona. Iende kusimisha kazi.
Unaelewa? Chemaloni ni mlinzi. Musa Pilipili kama ni mlinzi.
Na mimi namsifia, yaani namsifia tu kwa
Yaani huwezi kujenga mbele nyuma kuko wazi. Yaani uzibe huku kuko wazi. Unakuwa
Mbona kama leo unaanza na kumwongelea Karia?
unatembea huku.
nampenda sana ndugu yangu wa dhati.
Kwa hiyo
Oho.
Ah, sawa tu.
kama itarudiwa ile ili Simba tuwe na uhuru, mimi nadhani hadi wachezaji wawili
Sasa mwenyewe mnaonekana nyie wote wawili mnampenda Karia. Mwachilia kwa hilo swala. CEO wa HQ wa Simba Queens HQ.
Chemaloni na wale ndio wameleta kanuni za CAF.
Huu uvumi kusema kwamba kulikuwa na wazee wafupi na mbuzi, je, ni kweli Mchome mliingiza mbuzi na wazee wafupi?
Mimi kwa kweli sina ushahidi. Nadhani anayezungumza hakuna mwenye ushahidi. Nadhani zile ni kauli, lakini pia mabausa wa Yanga hawana uwezo wa kuzuia gari ya Simba. Haki ya Mungu na hapa hawana uwezo, kwa sababu kama meneja wa uwanja angefungua ule uwanja, bausa wa Yanga asije kuwa Krishna asimame mbele ya basi hivi, haiwezekani. Yaani kama meneja angefungua akasema ingieni, mabausa nadhani wangefanya kazi zingine, sio kuwazuia. Kwa zile ukiangalia katika barua ya Simba Maelezo ya bouncer ilikuwa ni meneja uwanja akishirikiana na mabouncer. Sidhani kama mabouncer wana uwezo wa kuzuia gari. Na ulinzi wa uwanja hawajaanza kufanya. Hata Simba tushalinda sana uwanja. Hivi vitu vipo kawaida.
Na shinikizo la kuwa TFF na bodi ya ligi iwe huru. Unadhani mabadiliko kama haya yakiweza kufanyika kwenye soka letu yataweza kukuza ligi yetu ya Tanzania?
Ikiwa huru bodi ya ligi wakiacha ushabiki inakufa. Ligi ya Tanzania inakufa. Yaani bodi ya ligi wakisema wawe huru, nyundo nyundo, nyundo nyundo, nyundo nyundo, ligi inashuka hii. Kwa sababu hivi vilabu vyenyewe vya Simba na Yanga pia kuna makosa ambayo vimefaidika na maamuzi ya bodi ya ligi. Sema maamuzi ya safari hii yamewakandamiza watu. Yaani kuna watu wameumia kwenye haya maamuzi. Na ukiangalia Yanga alikuwa amejiandaa kweli kutubabua. Max alikuwa ameko fiti, Azizi, Ahutu, Mzize. Ukimwangalia yule Ikangalombo, ukimwangalia Shedrack, yaani walikuwa wameangalia kile kikosi cha Simba, wale watu wawili kuumia, Yanga walikuwa wametake advantage.
Kwa hiyo bwana Mchome, unamaanisha kwamba Simba mlikimbia nyinyi?
Hakika. Wale watu wawili kuumia kule nyuma, advantage Yanga kwa washaipata ile. Kwamba sikiliza, Kidaka Ali Salim, nyie pigeni ndani. Piga. Unajua Musa Pinpin Kamara ni sweeper, ni goalkeeper sweeper. Ana uwezo wa kudive kwenda mbali. Kile kipaji sio kila goalkeeper anacho. Anacheza afu yuko sharp sana. Unajua kuna makosa alikuwa anafanya Chemaloni, tunaokolewa na usharp wa goalkeeper, Anaingilia mchezo anaenda kuokoa. Kuna movement unamwona Musa Pinpin Kamara anavuka hadi mstari wa box kwenda kuokoa mpira, yuko sharp. Sasa ukimkosa goalkeeper kama huyo afudaji, Azizi amewaka. Game ya mwisho apiga hat-trick.
Lakini Ally Salim aliwahi kucheza dabi na akatoka na clean sheet mara mbili mfululizo.
Sasa wewe jiulize kwa nini Yanga imeongezeka? Kwani waliocheza dabi ile ndio hao waliocheza dabi wameongezeka? Mzize wa kipindi kile yeye na goli anapiga juu. Mzize huyu yeye na goli anapiga ndani. Sasa wewe utaleta timu.
Nafikiri nini kinafaa kifanyike ambacho kitaweza kukamilisha kabisa huu mzozo?
Busara, busara. Yaani wananchi wawe tu na busara. Yaani waamue sasa, sikilizeni. Ili swala tutumie busara. Wakitumia kanuni ni gumu. Wakitumia kanuni ili swala ni gumu. Tuache ushabiki, ni gumu.
So kanuni imeshindwa hili swala. Hili swala linaweza likatatuliwa tu kwa busara.
Ili swala Yanga watumie tu busara kuliamua. Wakitumia kanuni ni gumu. Yaani ili swala kikanuni ni gumu kwa sababu kanuni inaeleza. Na bodi ya ligi washapu Yanga, nadhani itakuwaje? Washatafuna kala moto mdomoni. Mate amekauka linaanza kuwachoma. Kwa hiyo mambo yatakuwa mengi, na siku zote rais wa TFF lazima aprotect vijana wake anaofanya nao kazi. Hata kama ningekuwa ni mimi, lazima ningewalinda vijana wangu kwa sababu tumefanya nao kazi muda mrefu. Kuna mazuri yangu na mabaya yangu anayajua. Kwa hiyo siwezi kuenda kinyume nao, na ndio maana Yanga wamechukua maamuzi, washaona huko haki hawezi kupatikana. Kwa hiyo mimi niombe tu Mungu ya mambo yaishe, mpira uendelee kama zamani, itakuwa jambo zuri kwa kweli.
Asante sana.
Pamoja sana.